Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.
Kama kawaida, Mwalimu Hassan hapa ameshafika. Kwa hiyo nitakuwa naye Asha Haji Salum Othman. Mwalimu Hassan ameshafika, mimi Jamila Mtumwa, lakini kama kawaida mpiga wetu picha hapa Alisha naye yuko tayari kabisa. Mada yetu ya leo, utani na ucheshi unapoleta furaha katika ndoa. Utani na ucheshi unapoleta furaha katika ndoa. Basi moja kwa moja Mwalimu Hassan, tupe maana na dhana ya utani na ucheshi.
Haya, asante sana. Tunaposema utani, kama utaenda katika kamusi lile la BAKIZA, wanatizama zaidi utani ni vitendo au maneno ya dhihaka au ya masihara ambayo yana ukweli ndani yake, lakini yanakuwa na lengo kuimarisha uhusiano miongoni mwa watu. Kwa hiyo manake, kwa mujibu wa maana hiyo, tujue utani unaweza ukafanywa vitendo tu, mtu kakuona kakusukuma, afu huyo akaondoka, sio akacheza, ala siseme.
Ndiyo.
Lakini vile vile utani unahusisha maneno vile vile. Lakini kumbuka, katika utani kutakuwa kuna ukweli kidogo
Ndani yake.
ndani yake.
Mm.
Kwa ukishakutaniana na mtu, ujue mtu atakwambia ukweli. Anaweza kukwambia mtu hii mpaka sasa hivi kwa koge huko unanuka jasho sasa hivi. Ni maskhara hivi, lakini pengine alichokuambia ni kweli. Lakini kwa vile mmetaniana, kama msingetaniana angetumia njia nyingine au asingekwambia kabisa. Lakini tukisema neno ucheshi, ucheshi ni uchangamfu, kufurahi, kucheka, kutabasam. Lakini ikiwa wewe kila mtu katika ndoa umeingia, mume kanuna tu, mke kanuna tu, sijui mume lawama tu, ye kila siku ana mikosi yeye tu, karogwa yeye tu, mtu hawezi kuwa mcheshi hata siku moja. Kwa sababu ili uwe mcheshi lazima uwe mchangamfu. Na ili uwe mchangamfu, manake kuna vitu lazima vipatikane. Moja, uwe na utulivu wa hisia zako. Huna dhana mbovu za kiajabu ajabu, huna hasira za ovyo ovyo, huna huzuni zilizopindukia, sio? Na hata kama utakuwa una huzuni zisiwe za mara kwa mara, ifike wakati huzuni zishe, zisiwe grief. Lakini vile vile na utulivu wa akili. Akili yako lazima imetulia. Huna misongo mikubwa. Mtu mwenye misongo anaweza asiweze maskhara wala matani. Unaweza kumtania akafikiria kweli. Tutakuja kusema mbele huko. Sasa lakini hata mwili uwe vizuri. Kama unakuwa mgonjwa mgonjwa, hata maskhara huwezi, mtu unyang'anyanga na umo unamwambia bwana wewe unajidekeza tu wewe, humu wewe, yote hiyo inakuwa. Kwa hiyo lazima uwe tamaman wa hisia, tamaman wa akili, tamaman wa mwili. Ndio hivyo.
Sawa. Hebu tuangalie, tumepata kujua maana na dhana ya utani na ucheshi, msikilizaji. Sasa tuangalie Mwalimu Hassan, mambo ya kuzingatia katika utani na ucheshi kwa wanandoa hapa
Ucheshi, asante sana. Ni muhimu sana. Kwanza kabisa wanandoa wanavyotaniana wazingatie timing, muda wa
wa kutaniana.
Sio wakati wowote tu.
kutaniana. Si kila muda mwanandoa anataka amtanie mwenziwe, sio?
Ndiyo.
Mfano labda mtu kama muda na sisi zaidi ambayo wanaume, kipindi ambacho mwanamume hana pesa anakuwa haiko kawaida mara nyingi, na hasa majukumu.
Asitaniwe.
Mbona
Eh.
Maana subiri, mpo mna moto, tulieni, tunaenda taratibu taratibu,
unawatetea? Naona tutetea vizuri.
Haya.
sawa.
Unatutetea vizuri.
Kipindi ambacho mtu hana pesa, sio? Na wewe ushamjua kama hana pesa, bwana wewe, nawe ukiwa huna pesa tu unavuta mdomo unanuna, kwani wewe Mungu babu yako? Kwamba labda wewe upewe tu kila siku? Inawezekana umemwambia lovely, lakini kama anapitia kipindi kigumu, hiyo inaweza ikawa shida. Timing, muda. Kuna kipindi mtu timing kama tulivyosema anaweza akawa anaumwa. Kuna kipindi mtu pengine amepata changamoto ya kazini, ukamwambia wewe vipi bwana, mambo ya kazini unaleta hapa ofisini, sitaki ujinga wako, hebu nipe kitu fulani mimi. Mzingatie mwenzio hisia zake kwa kipindi kile. Utani vile vile uepukane na kitu kinaitwa sarcasm. Kwenye fasihi kule literature kuna kitu kinaitwa sarcasm. Sarcasm ndio hiyo dhihaka.
Au masihara.
Maana yake nini? Maskhara ambayo yana Tunasema ile hurtful language, lugha ya kuumiza, sio? Ambe sasa mke wangu ikifika muda muda na hizo suruali zangu nifulie. Ah, nitafua mimi punda yako si nipo. Ni matani, lakini matani ambayo hurtful.
Yeah.
Ah, kwa nini anaambia huyu namwambia mie punda yake?
Punda.
Sarcastic inaitwa.
Yes.
Yeah, sarcastic.
Sasa sarcastic is an adjective, sio? Na lazima uweke na sarcastic explanation, utie neno headword, lakini sarcasm ni process nzima, lile neno
Sarcasm, yeah. Ya ile masahara au dhihaka na nini.
abstractive noun. Sasa usirejeshe skuli, si mwalimu tena. Kwa hiyo sarcasm sasa. Lakini matani vile vile hayataki irony. Irony maanake kijembe, kumpiga mtu kijembe kwa mwenzio, sio?
Mm. Ndio.
Ambia pengine bwana wewe huna kitu, au sio? Lakini siku hiyo mama kanunua ndani, unakula mbona samaki mtamu, si ndio ulionunua wewe huyo? Pengine kamnunua yeye huyo.
Kanunua yeye bibie.
Kijembe.
Lakini
Sasa vijembe jembe katika matani, hiyo sio jambo zuri. Lakini vile vile setaya, kejeli, sataya
setaya.
Au
tunasema
Sataya.
satire.
yes, kumkejeli mtu, jambo lolote lile ambalo tayari litahusisha kejeli. Unasema mtoto hilo, pengine si wanaume tunalo, mke wangu bwana manywele kama yanalipiwa, yanalipiwa na lini ulionipa pesa ya saluni mie?
Haya.
Mhm.
Dongo linaitwa hilo.
Hata kama kweli, lakini ukisifiwa sifika.
Ndio.
Juzi walikuja watu wa makamu wa pili pale ofisini kwa kazi fulani, wanaambia uko redioni unatusema si yetu. Sikusemeni nyie, kwa sababu hata wanaume nao wana mambo yetu. Kwa hiyo lakini jambo jingine la kuzingatia, usije ukamcheka mwenzio wakati wa manake maamuzi, pale ambapo tayari anakupa uamuzi wa basa hili itabidi ndo tulifanya hivi.
Shida ama
Wewe acha akili hizo matope wewe.
Haya.
Ushafahamu eh? Ni matani lakini unamdisappoint moja alafu una...
Ndiyo.
Lakini wanaume hii tanbihi wajue,
Unamuumiza.
Mm.
wanawake hawapendi masihara ya kuwashusha chini. Mtanie utakavyomtania, lakini matani yako yote yawe ya kumupgrade.
Ndio.
Sio mke wangu siku hizi umekonda, umekuwa kama kideti na unakaa vibaya. Huo ugomvi. Na hata kama atacheka, ndo nini imetoka katika, usifikirie hilo limekwisha.
ndo nimekwisha, tafuta mwingine.
Sasa kuna kitu nataka
Rohoni, analiweka rohoni.
yes. Matani yanahusiana na umbo lake, nywele zake, sura yake, au matani anaweza kumlinganisha shoga yako fulani siku hizi ananawiri.
Mhm. Kesi.
Sasa hiyo okay. Ndo kidogo siku hizi mambo yake mazuri, atacheka, atafurahi.
Kama wewe utaambiwa.
Lakini hiyo sisi wajumbe wa baraza la wawakilishi tunasema anaiweka kwenye Hansard.
Haiondoki. Inakaa nyuma ya nini?
Sasa
Ubongo.
ndio maana nawaambia watu hivi, wengi wanasema mwanamke hasahau bwana. Wanawake wanasahau, ila wanawake wana desturi ya kureserve, kuweka, tusema reserve kwa Kiswahili safi nini?
Wanaweka akiba,
Hakiba yale matokeo mabaya mabaya, siku ambayo itakayotokezea jambo anatumia kama mechanism.
defensive.
Na ndio maana tunapokerana nao tunapewa matukio ya toka nyuma. Pengine leo umemkera mtu, mume wangu nitingie maji.
Sawa sawa.
Bwana mimi sasa hivi mimi nimechoka mimi.
Nakumbuka.
Ambia mimi mume wangu mimi huna jema uliwahi kunifanyia mie wewe. Huna jema hata siku moja. Mimi unakumbuka siku ambayo ulomzaa yule nani yule mwanangu yule Hamrani?
Wanne, si watano si wangapi huko?
Miaka hiyo. Na kuna siku kulikuwa kuna harusi ya yule dada yako yule. Miaka 7 ishapita hiyo. Manake na ndio maana kwa kurizavu huku mtu anaweza asijue umuhimu wa mwenziwe katika maisha. Na statement hizi zinatumika sana. Kuna kitu gani mimi ulichonipa wewe? Kitu gani? Hakuna kitu unachonipa. Lakini pengine sare inatolewa. Na pengine sare haitolewi, pembe si inaletwa. Lakini hiyo wanaume tusione hawana shukurani, ni swala la kimaumbile.
Maisha yanakwenda.
Sasa wanaume wasiotambua wanapambana nao. We mwanamke huna shukurani we. We mwanamke ndivyo walivyoumbwa hivyo. Ni watu wa kureserve. Hayo waliyapata mitume, wakayapata maswahaba, wakayapata wafalume, wakayapata maraisi. Salwe nani?
Hapo sasa.
Kwa hiyo mwisho kabisa katika masuala ya matani yasitumie matusi.
Mm.
Yako yale matusi ya bibi na bwana, sio? Lakini matusi yale ya wazi wazi yanayohusisha viungo vya mwanadamu au maneno yatakayohusisha eneo la mtu yakamuibua hisia. Nyie ndo mlivyo nyie, nyie watu wa Dunga bwana, ndo mlivyo nyie. Nimemtajia Sheikh Haji Maksudi bibi wa Dunga Kiembe. Lakini unaweza ukaambiwa vile vile ni Wapemba ndo mlivyo, ni Wamakunduchi mlivyo, Wanyamwezi mlivyo. Hata mtaniane vipi, msitaniane katika kutaja areas, yale maeneo. Lakini usimtanie mwenzio katika masuala mazima ya familia yake. Kwa kumalizia, nyinyi familia yenu yote wahuni, kwani sikujueni? Umkumbuke nini yako fulani wala.
Si sahihi.
Unazungumza kwa kucheka, lakini unamtania mtu katika mazingira ya kuhitaja nasabu yake.
Si sahihi. Sawa.
Babako ni babako wenyewe alikuwa cha pombe na pengine kisha kufa maskini.
Sawa sawa.
Matani hayo hayatakikani hata. Na mwisho, msitaniane matani mabaya mbele ya watoto, hasa yale yanayohusisha mapenzi sana. Watoto wajue tu baba na mama pengine wabelishana si mbaya, baba kamnawisha mikono, baba kacheka na hivi, lakini yale ya ndani ama matani yanahusisha ugomvi, matani ambayo pengine ya kuwasema watu wengine, hayo matani haramu mutlak katika masuala ya ndoa.
Kuna mmoja alimwambia mke wangu nimeweza kula basi njoo ninawishe mikono. Ah, usilete mambo ya kikoloni mie.
Sasa hilo nalo wakiwa wenyewe wanaweza wakafanya hivyo, lakini sio frequently, sio?
Sawa sawa.
Unajua wakati mwingine katika mahusiano haya na mawasiliano tunagawa katika sehemu kama 4 mpaka 5. Kwanza kuna mawasiliano ya kitaalamu frozen, maalumu hayo ya wataalamu, kama bibi daktari, bwana daktari anaumwa ana nini, ana tatizo fulani hiyo, ana moyo huyo ni cardiologist, kitu kama hicho, sio?
Sawa.
Lakini yako mazungumzo rasmi kama mnazungumza masuala ya kazi, lakini yapo yale mazungumzo casual tu, ndani yake mna urasmi, ndani yake hamna rasmi. Lakini kuna intimate talking, hayo ni mazungumzo ya ndani ambayo mtu mwingine huwezi kuzungumza naye. Sasa haya yote nayo pia nayo yanapaswa yazingatiwe katika mazungumzo. Mwisho kabisa, utani usivuke mipaka ya ndoa kwa mujibu wa taratibu zetu. Basi tufanye kitu fulani, mama anakutania tu, pengine hicho kitu wala hakiamrishwi na masuala ya dini. Sasa utani gani huo? Na ukumbuke kwenye utani asilimia kubwa kuna ukweli.
Sawa sawa.
We kila siku mtu anakutania, anatania, anatania mambo mabaya tu, manake huyo mtu si sahihi. Na mwisho kabisa, wanaume tutizame timing. Wanawake wanapokuwa wajawazito, homoni zao zinakuwa hazibalance vizuri, hasira zipo za karibu. Uwe makini sana katika kipindi hicho. Hata baada ya kujifungua wanapata postpartum depression, hawako katika hali ya kawaida. Pia maskhara yako sio mtu ana mtumbo mkubwa, hey, subiri nakusubiri ufungue tu hapo niongeze mke. Wewe si wa mwanzo kuongeza baba.
Au naambia ni hilo nini beni au?
Hey, au mke wangu safari huo mtumbo. Sasa ni matani, au sio? Lakini uzingatie, usiguse emotions za mtu.
Sawa. Kuna watu Mwalimu Hassan hawapendi kutaniwa. Wanataka watanie wao. Wao wakitaniwa kidogo wamevimba, wamenuna, wamevuta mdomo. Hawa vipi?
Yes. Kundi kubwa la watu hawa wana changamoto za afya ya akili.
Ya afya ya akili au?
Kwanza tuanze kwenye personality disorder, yani zile tabia zisizo sawa.
Ndio.
Kuna baadhi ya wenzetu tunaishi nao, mfano mtu ambaye ni narcissistic personality disorder, watu ambao wanapenda kujisifu sana. Anaweza kuambia we maskini bwana, mimi mambo yangu mazuri na nini. Yeye ndo anaweza kuambia mbele za watu, lakini kwambia na unapenda majisifu wewe. Sawa, huo ndo unaweza kuwa ndo mwisho wenu wa urafiki. Sasa hiyo si hali ya kawaida. Watu hawa hawapendi maskhara, wanapenda kuambia wenzao tu, lakini hawa ndo hawapendi kabisa maskhara. Paranoid personality disorder. Kwa sababu gani? Kwa sababu hao ni watu wa kushuku sana. Unaweza kuambia kitu kimatani, yeye akaanalyze kwamba hichi kitu ni cha kweli. Kwa nini ananiambia hivyo? Sio? Lakini mistrust nature yao ni si watu wenye kuamini amini watu kirahisi rahisi.
Sikanaambia hanipendi, anabeba lile.
Ni watu wa kujilinda sana. Sasa huyu naye anaweza kuwa asiweze maskhara sana.
Sawa sawa.
Lakini kuna watu schizotype, watu wenye kuamini nyota nyota, mashetani shetani, kuamini ushirikina, mtanie tu. Pale nimepita milioni bonge la jitu. Siku ya pili naenda kwa mganga, mume wangu juzi kasema kaona jitu, kwa hiyo naomba dawa hivi.
Jitu. Jitu gani?
Jitu gani?
Tayari. Kwa hiyo hawa pia nao usije ukawatania katika masuala haya.
Hatari.
Mimi pale nimepita nimeona kama kuna mtu, ujishughulikie.
Kama kimepita kivuli hivi.
Sasa hii tatizo hili.
Tatizo.
Tatizo kabisa. Au hawawezi maskhara hata kidogo. Watu wanaopitia katika delusion. Delusion ni false belief, imani mbaya, na zaidi inasababishwa na ile watu waliopitia lile wimbi depression kali na schizophrenia.
Imani potofu.
Inawezekana pengine watu mmekaa kule akapita yeye hayuko sawa, mnazungumza, basi ukimsalimia tu akilia au ukimtania tu, mlikuwa mnasema wenzenu tu pale, wakati wala sio kweli. Sasa watu hao, hata watu wenye anxiety, hofu iliyopindukia, lakini wabaya zaidi watu wenye OCD, obsessive compulsive disorder, watu wale wenye wasiwasi uliopindukia, unachomwambia mzee vipi leo naona pasi imekolea, kwa hata hajanipiga kijembe, lakini anaweza akarudi taka na kuibadilisha nguo. Kwa hiyo watu hawa pia nao hawapendi masala. Watu wenye msongo wa mawazo mkali hawa pia hawawezi maskhara. Watu wenye psychotic disorder hizo kama tulivyosema, kina delusion, hallucination, wote hao wenye mental health problem hawawezi maskhara. Lakini kubwa zaidi, kuna baadhi ya watu kwa mujibu wa personality zetu sasa hawana ugonjwa wa akili, personality zetu tu. Mfano choleric, wale watu ambao yeye akisema pita huku upite, wababe kidogo, ni watu ambao tayari wana maamuzi, wanachokiamini wao ndicho wanachokifanya. Choleric hawa hawawezi maskhara sana, hawawezi kabisa. Watu wengine ambao hawawezi maskhara, melancholic, kwa sababu wao kila kitu wanagugumia chini kwa chini kwa chini, na wao wamejiweka, hawataki kumkera mtu, watu wa staha. Sasa na matani yako nawe yawe na kiwango, hawawezi maskhara. Lakini yes, perfectionist yao unaweza kumtania yeye akachukulia kweli huyo.
Perfect yao.
Lakini pragmatic wao hawa, anawezekana yeye asitanie watu na si mcheshi, lakini ukimtania anacheka na furaha na anapenda uwepo, umchekeshe chekeshe tu. Yeye kazi yao kucheka tu wao, lakini wao si wataniaji wa watu. Mwanangu, katika watu wanaongoza kwa matani, sanguini.
Ah, si ndio wale unokopesha vijora wa mtaani au si wa?
Sanguini watu wa. Wewe ukikiona kipindi hichi kinachangamka, of course kuna masangwini wawili wamekaa.
Makelele hao, makelele hao, sangwe.
Sana wana characteristics za sanguine na Mwalimu Hassan ana characteristics za sanguine, lakini sanguine tunaojielewa, uongo? Kwa nini? Kwa sababu sanguine nature yao ni wacheshi. Anaweza akakiwasilisha kitu serious akatia na ucheshi, lakini vile vile ni watu ambao wanabadilika. Sanguine anawezekana kwamba akakutania na kujua Asha sasa hivi hayuko sawa, akabadilisha mada, akatwist, au mnazungumza unamtania, lakini ukamuonesha tu dalili, yani ana akili pana kubadilika kwa mujibu wa mazingira. Kwa hiyo hawa ni watu wanaongoza katika maskhara, lakini melancholic na choleric hawa si wazuri katika masuala mazima ya maskhara.
Sawa.
Hebu Mwalimu Hassan, tuweke wazi hizi aina za utani na ucheshi kwa wanandoa.
Ili tuzijue.
Wanandoa wanaweza yes, wanandoa wanaweza kutaniana katika masuala mbalimbali. Uko utani wa kivitendo.
Ndio.
Kiingia unacheza densi pale.
Yes, utani wa mimi sitaki kucheza dufu na wanangu kabisa.
Ala, dufu.
Sare wana, lakini manake zaidi unafanya ili acheke yule mwenzio afurahi.
Sawa sawa.
Kwa uko utani wa kivitendo, uko utani wa kugusa gusa. Hapo no comment. Uko utani ambao mwingine anafanya kazi pengine ukenda, hebu subiri bwana, wacha nikusaidie kukuna nazi, ukalikwaruza kwaruza, ah bwana wewe nazi yangu sitaki. Yani ukafanya utani huo. Uko utani wa kusifu, unamsifu tu mtu hivi mwanzo mwisho mpaka mwenyewe aogope.
Sawa sawa.
Na sio ukijua wanaume wenzetu, wanawake wanapenda sana kusifiwa, na si wanawake tu, binadamu tunapenda sana kusifiwa.
Tunapenda masifa.
Wanaume ndio tunapenda masifa, wanawake wanapenda kusifiwa.
Sawa sawa. Ndio tofauti hiyo.
Yes, kwa sababu masifa utapenda usifiwe mambo ya kiushujaa. Mwanamume mwambie basi mume wangu umependeza, hilo kansi sijui time yani usizitie nyingi nyingi hizo.
Sawa sawa.
Sio, yeye asifiwe tu.
Pale ile gari sasa umeitoa vizuri. Alikuwa anaserereka lakini umeendosha yani zile za kidume zile.
Yes. Umeenda. Sikuamini yule mwizi kama utampiga kiasi vile. Mwizi hapigwi jamani huko. Tusitie sheria mikononi. Hakana mambo ya hata kilimo. Leo umelima vizuri kuliko siku zote. Hakadha kile kilimo chetu cha migomba.
Cha migomba.
Sasa yote hayo ni aina ya utani ambao unaweza ukawa unamtania mwenzio hata katika masuala ya kulishana, ni sehemu ya utani. Utani na mambo mengine mengi ambayo unahisi mwenzio anayafurahisha, unaweza hata maneno. Kuna watu wengine wana maneno tu ya utani. Unaweza wakati mwingine mkafanyana utani wakati wa changamoto, mvua inanyesha, au sio?
Sawa sawa.
Ndani inavuja, na pengine kitanda chenu ndo kinaroa.
Ndo kinadondokea ndo
Bwana we, hey, godoro nyang'anyang'a hili hapa ilikuwaje? Nyanyua, nyanyua huko mbio, huko mnanyanyua mnacheka.
Au mwingine anaambia shungu ya bibi yako inavuja huko.
Sasa wakati inawezekana wakati mwingine wa changamoto mkacheka tu, sio kila changamoto iwe mkacheka, si kwa lengo kwamba mnafurahia, kupunguza ile pain, kupunguza ile maumivu.
Sawa sawa. Wanasema shida ndio inochekwa.
Kwa hiyo ucheshi na ndoa isiyokuwa na ucheshi na utani, hiyo ndoa naona ina changamoto sana, na kwa sababu tukizungumza faida zake baadaye, Salum, kama utaniuliza, ndo watu watajua kwa nini watu
maumivu
Tutakuja kuziona mwisho huko.
wataniane na waoneshe ucheshi katika ndoa.
itakuwa ina afya ya akili. Matatizo ya afya ya akili.
Naam.
Tuendelee Mwalimu Hassan na msikilizaji, hichi ni kipindi cha mazungumzo ya wiki. Tumo ndani ya pambazuko la mwisho wa wiki. Vipi ucheshi na utani unajenga uaminifu na
Yes, mnapotaniana wakati mwingine unakuwa huna hofu na mwenzio. Kwa hiyo kama kuna jambo linakutatiza unaweza kumwambia, haya bwana we, nimekuona na kivespa yule ulompakia nani? Maana kiroho hapa hakiungi taabani. Sitaki masahara na bidhaa yangu mie. Yaani umezungumza kimasahara lakini ndani yake mna ukweli.
lakini na kweli
Napiga dongo yani hapo hapo.
Yule biasha tu, biasha haji sikaniomba lift mke wangu.
Na mkono kakushika vile nimeona.
Sasa yeye mwingine anaweza kuongeza chumvi. Kakushika mpaka mume wangu naye hushi kuongeza chumvi au mke wangu hushi kuongeza chumvi. Yaani hayo yapo. Lakini sio kila siku eh.
Yeah.
Asubuhi umempakia, mchana umempakia. Sasa hiyo tena itakuwa umezidi.
Au mbona
Matani mara huwa kweli.
ndio kweli
kuna moja nilikuta kesi anaambia, yani mume ndo analalamika. Kwani mimi nikipiga simu yako unalia muziki huu? Mbona wenzangu akipiga unalia muziki huu? Oya, ugomvi ukaanzia hapo. Mlio wa simu tu.
Sasa hilo nalo ni tatizo, anafanya emotional reasoning. Kwa hiyo inasaidia uaminifu kumwambia mtu ukweli wakati mwingine, lakini katika mfumo wa humorous statement ya utani, lakini ndani yake unamwambia ukweli na lakini kukaa tu kugugumia, nako mangapi mimi na sijasema, nayajua yote,
Yeah. Sawa sawa.
A to Z.
sijakwambia tu. Sasa hilo tatizo lazima umuonyeshe, lakini kuna mambo ya kuzingatia. Wanaume wakali sana ama wanawake wakali sana ama wale ambao tunawategemea wanawake, wakati mwingine tunapopata changamoto kuambia au kuona baadhi ya kuambia ni shida. Pengine jambo dogo kwa mama, jambo dogo niache, jambo dogo wenyewe nilikuwa sikutaki, nimelazimishwa tu.
Sawa sawa. Haya.
Sasa wakati mwingine unatengeneza hofu, ndio unafanya ile suppression na repression, unaepusha migogoro, unanyamaza kimya ili kuhakikisha maisha yaende, lakini usienjoy kuwa na mwanandoa ambaye kunatokezea changamoto hakuambii. Na si busara, kuna changamoto wewe usiambiwe, hilo tatizo, na hamwezi kuiboresha ndoa yenu. Naam.
Sawa, tumeona na labda tuangalie pia vipi utani na ucheshi unavyotatua au ama unavyopunguza msongo wa mawazo.
Yes, utani na ucheshi unaweza ukapunguza msongo wa mawazo kwa sababu kwanza unaleta furaha, na wakati mwingine inawezekana mmepitia kipindi kigumu au mnapitia kipindi kigumu sana, lakini kwa ucheshi wa mwenzio, uchangamfu wa mwenzio unamsaidia. Mfano, kazini umefukuzwa, Mungu awahifadhi wote wanafanya kazi wasifukuzwe. Kazini umefukuzwa, sio?
Amin.
Lakini wewe uko mnyonge, akili zako, hey, statement hii nikimwambia mke wangu si ndo ata nini? Lakini umemwambia ba yote ni mitihani tu, tumepata tumekosa, ni mpenzi. Asubuhi, darling, hebu twende Forodhani leo, mke wangu nimefukuzwa kazi.
Yeah.
Bwana wewe, kufukuzwa kazi na umefukuzwa peponi.
Au twende sokoni.
Umeona maneno haya?
Ana support, anakubeba.
Yani pana toughness, maanake ugumu, lakini yeye analainisha na wewe unapata faraja. Kumbe mwenzangu yuko pamoja na mimi.
Na mimi ndio.
Umeelewa vizuri eh? Lakini sio wewe una tatizo lako wewe, halafu au wakati mwingine mgonjwa unamuuguza mtu siku nyingi, Taabani, hucheki mgonjwa, huna furaha, na mama naye taabani. Akicheka, mnacheka kwa kuwa mimi ndo mgonjwa, kwa kuwa unaumwa watu wasicheke.
Kwa kuwa umekerwa wewe, watu wote ndani wakereke.
Wakereke. Na wewe mnacheka na kusikieni toko hivi nacheka, tafuta la kukuchekesha. Sio shida zako wewe na watu wote tena wawe wagonjwa.
Au yule
Manake wao watakuuguza kwa muda wa kucheka wacheke.
sawa sawa.
Na wewe cheka. Na hapa tanbihi. Salum, sisi watu masangwini, watu wacheshi sana, si wa kusema, na watu wa maskara sana. Tunapopata maradhi tunaumia mara mbili. Moja, tunaweza kuwa hatupati kusema sana na kufanya ucheshi.
Yeah.
La pili, wale tuliowazoea wacheshi wenzetu wakiwa mbali.
Sawa sawa.
Manake nini? Maana kama mtu mnamjua mcheshi na mchangamfu amepata mitihani, huyo mara kwa mara mwende zungumze naye, tare inaweza kumfariji na pengine akapata faraja. Lakini vile vile kuna baadhi ya watu maalum wao ni personality yao, hao si watu wa maskhara sana.
Kweli.
Watu wenye personality ya schizoid personality disorder. Hawa ni watu ambao social detachment tulisoma nao skuli. Akikaa kwenye deski ndo hapo hapo,
Mpaka recess.
Mpaka ile kengele inapigwa.
hata risasi hatoki.
Du.
Akitoka labda apate mtu mchangamfu sana, hebu tuende kwa mchangamshe hivi.
Atakuwa mgonjwa huyo.
Na mara nyingi inakuwa family problems, eh? Aidha kule nyumbani wanafungiwa sana au changamoto za kimaisha. Sasa na wengine wanakulia mpaka watu wazima vile vile. Na hawa mara nyingi hata kuoa maskini hawaoi wala hawaolewi, wanachelewa mpaka wazee wamfikirie, basi tumpatie huyo Hassan yupo.
Au anachelewa.
Na wengine sasa wanakosea,
Umejiongezea wewe, naona hilo fungu.
kwani Hassan ni peke yangu?
Hapa kuna Salum, kuna Ali.
Hassan yupo.
Hasa
Haya bwana.
Yuko Hassan, nakusudia mteule, naibu waziri mteule
Naona najipigia matonge tu. Haya, tuendelee.
na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo yote hayo manake yamo na tuyafahamu katika jamii sasa. Naam.
Naam, hapa Mwalimu Hassan, vipi ucheshi na utani unatatua migogoro katika ndoa?
Yes, moja inasaidia uwazi, kumwambia hey, bwana wewe subiri kabla hujatoka bwana wewe, na masuruali yako njoo hapa, jana ulifanya hivi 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 hivi, usifanye.
Mm. Mm.
Au wakati mwingine mtu unaweza ukaona sijui katumiwa message leo tuonane saa ngapi hivi hivi hivi. Haya bwana wewe alokuambia muonane saa ngapi nani?
Mhm.
Kwa kuambizana wenyewe muonane, hapa hutoki. Mke wangu mambo ya kawaida, huyu nani tu, yani humwambii matusi, ukali au nani tena alonizidimia huyo alokuambia muonane saa 8?
Mm.
Sio tatizo. Sasa hivi watu kila jambo wanalichukulia serious.
Serious.
Kuna mambo katika ndoa hayataepukika mwanamke kuyakuta kwa mwanamme. Narejea tena by capital letter.
Mm.
Kuna mambo mwanamke kwa mwanamme, rika hili la miaka 18 mpaka rika la miaka 45, manake hicho ni kipindi ambacho foolish age kwa mwanamme, energetic, ushawishi mwingi, anaweza kashiwa na rafiki, pengine cheo, pengine watu waliomzunguka, pengine dini yenyewe iko chini, changamoto nyingi mno.
Kabisa.
Kwa mambo ya kuona mambo madogo haya, niache nifanye nini? Utaachwa na wangapi?
Utaolewa na wangapi?
Na utaolewa na wangapi?
Tatizo.
Maanake kuna vitu vingine una soften hekima, busara, na hatimaye mambo yanaweza kaa vizuri.
Siku hizi kuna utani wa kwenye mitandao. Kutumiana vikorokoro vya ajabu ajabu, si mtu kama amekatika sijui hiki au anafanya hiki. Hizi vipi?
Hii itegemee na matani yenyewe. Kwa mfano, inawezekana umegombana juu ya jambo fulani, sio? Alafu baadaye pengine nguo anatupa tu ovyo tu, na kisha kwambia wewe mchafu, nguo unatupa tu. Alafu kuna clip ambayo inamuonesha mwanamke mchafu katupa, ukamrushia mkeo.
Tatizo.
Tatizo hilo.
Mimi bibi yangu alikuwa anaitumia hii style. Nilikumbuka baadaye, kumbe mtandao ukifika watu watakuwa wanaitumia. Kuna picha moja nilipiga niko mdogo, nimevaa nishashiba ubwabwa kitumbo mwi. Jamaa, ile picha alikuwa nayo bibi yangu kaificha.
kwa maharagwe.
Siku mara nyingi ananivizia nikienda pale nyumbani kutembea na mke wangu. Anaitoa anaenda kumuonyesha, huyu mtu alikuja naye ndo huyu.
Anaonyesha picha.
Anamuonyesha hii picha. Hapo kamdogo kitumbo mwili imeshiba ubwabwa hapo.
Bravo.
Ni kitu ambacho sasa hivi unakiona kwenye mitandao kinafanyika.
Mie ilikuwa picha yangu, bibi yangu alikuwa anaita, Kwa sababu nilikuwa mdogo, nikilia tu mdomo unauvuta hivi. Kwa bibi yangu kama kidomo ubwabwa. Hii ndio mizakia.
Raha kweli kweli hiyo.
Kwa hiyo yote kwa hiyo utani katika mitandao tutahadhari sana. Kwa sababu wakati mwingine na zaidi kama mtu yuko mbali.
Sawa sawa.
Mwanamke kama utamtumia huko mbali naye alafu ukamtumia, anaweza kuuliza kakusudia nini huyu?
Akatoa maana tofauti.
Na wengine anaweza kasema tu pengine mambo manne yanasaidia mwanamke kuwa timamu. Pengine zikiwa mwanamke atakiwa awe hivi au hivi, au kamtumia mwenzio, tafsiri yake ina maana haya ndio ndo tabia hizi ndo zangu mie.
Kwa hiyo maana yake siko timamu
Manake lazima aidha muwe na utaratibu wa kutumiana au uwe unasoma stability wa hisia ya mwenzio.
ya mwenzio.
Vinginevyo akipata kama atakuwa na cognitive distortion sensitive, jambo dogo kwake yeye kubwa, sijui nongwa nongwa, pengine mtu alawama lawama, huyo mtu usimfanyie hicho kitu.
Sawa sawa. Jambo si jambo kavimba. Na ucheshi unaleta furaha katika ndoa.
Si kila utani na ucheshi unaleta furaha. Nilisema awali, utani utakaogusa hisia za mtu, hasa negative emotion, hisia mbaya zinaweza usilete furaha. Kuna aina utani unampunguza mtu confidence, kujiamini kwake. Mtu kishajipamba vizuri, anatoka mwangu, unatoka aka hayo mawanja utafikiria kama sijui paka alokula kwenye sufuria.
Haya.
Yani halafu arudi mwambie anakutania tunaenda. Huyo hatajiamini sehemu zote anazokwenda.
Njia nzima
Hatajiamini kabisa.
Na tena
atatoa kioo tu muda wote ajiangalie
Kwa hiyo atapoteza confidence. Au mtu anatoka aka Mungu hicho kisura kinakubana. Na pengine nakutania tu bwana, iko sawa hiyo.
mpaka mzigo uko nje.
Yani ya. Kwa hiyo mtu anaweza akaenda akawa anajitizama tu mwanzo mwisho. Kwa hiyo yote hiyo utani usiwe huko.
Mbona Jamila na Asha mmecheka sana.
Au utani ambao utamshusha mtu thamani yake, hadhi yake, utu wake. Kwa hiyo huo utani ambao hauwezi kuleta furaha.
Ndio.
Lakini utani ambao utamfanya mtu ajithamini, ajiamini, ajione special, mtu maalum, basi naam unaweza ukaleta. Lakini kuna utani mwingine, utani ambao unahusisha pengine kuna mtu kaonyeshwa TVni, mtu huyo pengine mbaya au ana sura yake, anafanya vitendo vitendo, au sio?
Aha.
Ama kuna character wahusika fulani. Niambie Bitele. Pengine anacheza Bitele, unakumbuka?
eh, ja,
Unamwita mkeo Bitele au Bichau, sio?
Ndio.
Yaani wale wahusika wale wa ajabu ajabu.
Ndio napa eh. Sasa hivi wanatazama mchezo gani ule nini nini?
Hiyo.
Kombolela.
Kombolela. Kuna majina kule, mimi si mtazamaji wa mchezo wa Kiswahili sijui.
Sasa ukamtafuta mtu jina ukamwita, hiyo sio.
eh,
Na wakati mwingine vile vile kama pengine umetizama mchezo, bwana anapenda kuoa tu, akiingia naambia bwana Ikala, sijui michezo. Ushafahamu eh? Yani hiyo nayo mtu awe makini sana. Unajua Salum, kwa nini nazungumza mada hizi? Kwenye ndoa vitu vidogo vidogo ndio vinaleta doa, na vitu vidogo vidogo ndio vinapandisha furaha.
Na naleta furaha. Sawa sawa.
Kwa hiyo maana yake nini? Lazima tuwe na tahadhari sana katika masuala hayo ya matani yetu na ucheshi wetu.
Alikuwa kuna mmoja alikuwa anaangalia mchezo wa Kiswahili. Unajua mchezo wa Kiswahili wakati mwingine na matani na maneno mengi ya ajabu. Sasa akamwambia mwenziwe, unapua kaa kipande cha nyama.
Ndio.
Basi ikawa shida kweli kweli.
Au akionyeshwa mhusika tu unaanza kumtizama mumeo au mkeo, halafu unacheka. Sasa haya yote hayo si miongoni mwa mambo.
Au mwanangu anaangalia siku ingine ile wrestling ile John Cena, mimi ananivizia mlangoni pale. Anakuja ananirukia ile. Umeona? Sasa na John Cena wako kule. Sitaki kuvunjiwa kabati zangu.
Lakini Salu, mtu anapokuambia jambo hili usinambie, matani haya siyapendi, usinitanie, basi jitahidi sana
Usitanie.
Tani.
usimtanie. Naam.
Jamila vipi?
Kuna athari yoyote Mwalimu Hassan hapa kwa kukosa utani na ucheshi kwa wanandoa?
Yes, kuna athari mbalimbali kama wanandoa watakuwa hawataniani. Kwanza inaweza ikapelekea hofu.
Inakuwa ndoa bubu.
Wanandoa wanakuwa hofu, kila mtu anaogopa kumwambia, nimwambie kwa njia gani? Ukimsikia nataka nimwambie mume wangu, lakini naogopa babu, ujue hawataniani hao.
Sawa sawa.
Sio? Kwa hiyo hofu inaweza ikampa. Lakini jingine, ndoa inakuwa chapwa.
Kwa sababu katika sehemu nyingine inawezekana mtu wakati mwingine kachoka, na wewe kuna vitu unavihitaji, lakini kwa ucheshi na utani wako inaweza ikapelekea yule mtu akahamasika kwa yale unayoyataka, na pengine kwa muda ule mazingira yanakuwa yako magumu. Utani ndio mtu unamvuta, utani ndio unamfanya mtu awe na, unaleta intimacy, ukaribu ndio, au close relation, ule uhusiano wa karibu sana, maki mtu anakuwa ana hamu aje,
Wa karibu. Ana uhuru na wewe
Ndo mazoea.
naona Doro sasa hivi mwangu yuko hapa, angekuja mwangu hapa angecheka. Umeelewa vizuri eh? Yote hayo inatokezea. Utani wakati mwingine vile vile unamfanya mtu kujithamini na kujiamini, hasa utani mwema. Lakini ukikosekana, mtu anakuwa hajui kilichomo ndani ya moyo wa mwenziwe.
mwenziwe.
We kila wakati unakaa unafikiri tu, unafikiri, unafikiri. Lakini athari nyingine, kuna watu naturally baba yake mama yake kaona ni watu wa kutaniana, sio kama wao unavyosema na mwanao, sio? Sasa huyu mwanao akija pata mume ambaye yuko solid, ataona ananyanyasika tu na atakosa furaha na anaweza akapata msongo mkubwa wa mawazo.
Au hizo story hizo za uongo hizo.
Ya sasa wakati mwingine ukijiona mume si mcheshi, mke si mcheshi, lakini mmeona kitu cha kuchekesha, mnaweza mkashare, mwongo, msikilize huyu, mkatizama, mkacheka kwa
Mimi ndo storyteller nakuwa hapo tena.
Ika.
pamoja. Lakini kuna watu wengine ni sawa sawa na Rambo, wana Kenya tu. Na watu wengi waliopata malezi ya authoritarian parenting, malezi ya mabavu toka kwa wadogo, yale ya vipigo, masimbulizi, hawa furaha yao
Kuna
haitabiriki na si wacheshi sana na hawapendi matani. Kwa kadri mwenzao unavyomuona hapendi matani, wewe refer historia yako.
Yeah.
Naam.
mimi huwa huwa namfundisha mwanangu kuna vitu ambavyo hutakiwi ufanye barabarani au mbele za watu. Kimoja huwa namwambia kujikuna. Unaona? Sasa juzi nilikuwa natoka naye sehemu, akapita mtu mbele ya gari bana. Anajikuna kati ya mkono ndani ya suruali. Mwanangu alicheka sana. Ambia baba unatuambia vitu tusifanye. Sasa yule bora anafanya na yule mtu mzima. Kwa hiyo unaona yale mambo yanarifaa kwenye jamii, lakini pia kwenye hivi, lakini hizo stories za uongo mwalimu Hassan hizo. Darasani watu nakusanya. Huo uongo unakuja. Huo inapendeza.
Ulaiki.
Yaani naona namna gani jamii inahitaji. Labda tuseme hivi Mwalimu Hassan, mtu ambaye hataniwi hatanii, tumfanye nini ili akae kwenye nafasi?
Mtu ambaye hatanii huyu si mtu wa kawaida. Kwa sababu yes, namna ya inategemea kwanza tumuulize ana nini.
Tumfanye nini? Yaani ucheshi utani unaupata wapi?
Lazima uje utani unaopata kwa rafiki zako wa karibu.
Kwa bibi, babu, kwa sababu umelelewa na bibi na babu au?
No. Inategemea. Kundi kubwa la watu tulilelewa na mabibi na mababu, watu wa maskhara tunakuwa. Sababu tuna uhuru wetu toka mdogo.
Tumbaku. Unajua tumbaku? Tumbaku, unajua Mwalimu Hassan?
Sasa una vitu kadhaa. Yeah. Mpaka nimesahau nimeuliza. Utani tunaweza kupata kwa wazee wetu, hasa mabibi zetu.
Ndio.
Utani vile vile tunaweza kupata wazee wetu, baba zetu na mama zetu. Inategemea tu metani yao yana mipaka.
Sawa sawa.
Kuna kitu kimoja kibaya sana ambacho watu wanakifanya. Hata kama mtu unamtania, hii sizungumzi kwenye ndoa, kwa ujumla tu, utizame mazingira. Kuna mtu siku moja niko na wafanyakazi wangu asubuhi, akaja, huyu ndo mkurugenzi wenu huyu, namjua tu Hassan Chai huyu wa kawaida. Na mimi nilimlia bonge la box.
Hii.
Kama sio wewe.
Akaja pale, vipi? Asalama, hena shida gani?
Kimya.
Amekuja na kazi, basi subiri, panda juu nenda chumba na fulani. Afu sijamshughulikia fulani hivi. Baadaye alikuja kwa heshima yake, hapa basi alikuja hapa naambia shekhe, usome alama za na
Nyakati.
Nyakati kweli
mimi muwazi sana. Kitu ambacho kinanipa tabu katika maisha, I'm very open. Candidly nilimwambia wazi kabisa. Hapa niko ofisini, hawa wananiheshimu. Ukisema ndio uonekane unanijua sana, au usifanye hivyo brother. Basi akija tunazungumza, lakini nje tunataniana.
sana,
Na nilivyotoka nje siku nilomuona nikamtania vile vile. Maanake mtu anataniwa contextually, utizame na mazingira.
ili umrejeshe asije akaona haya yalikuwepo pale
Ndio.
Yes, naam.
Mwalimu Hassan, tuna je, utani unaweza kuleta ugomvi?
Utani unaweza kuleta ugomvi mno, tena sana.
tena kweli kweli.
Utani ambao kama tulivyosema utagusa hisia za mtu. Swali la jijibu wazi wazi.
Ndio.
Utani wa matusi, utani wa ukali, kumpa mtu ukali, utani ambao utashusha. Kwa sababu unaweza kumtania mtu, lakini ndani ya utani ule ukawa unaondoa twaa. Twaa, mnajua nikisema twaa, yani utiifu.
Yani kama utu kama utiifu ama utu wake.
Tayari basi mke wangu niletee hiyo glass. Ah bwana, kwani mimi mtumwa wako? Lakini umeenda umeichukua.
Inapunguza ladha hata kama umemtania. Manake wewe kama ushaambiwa mimi mtumwa wako ndo ufanye, lazima uwe na utani vile vile. Usije ukamtania mtu kwa kutoa siri mbele za watu. Pengine mtu anasema mimi tabia fulani siipendi, pana mke mume na mtu mwingine,
Si unajulikana wewe.
Hata kama ndo mmezoeana
Ndio.
tabia fulani siipendi, tabia hiyo anayo huyo mume wangu
kutaniana.
Eh,
Haya, shaharibu
mbele za watu. Hiyo inaweza kuleta migogoro, kwa sababu hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, ndo ndoa, sio?
libasu lako.
Manake libasu manake ni vazi, ndo ile wajaalna leila
ndio.
Yeah.
libasa, tukajalia usiku ni wakati wa pumziko, ni stara. Mwanamke amstiri mwanamme na mwanamme amstiri mwanamke. Mambo yenu tena wakati mwingine hata ugonjwa wa mtu, pengine mtu alipitia kipindi kigumu kishapoa, hey, uliumwa ungekuwa sasa hivi ushazikwa wewe. Manake wewe kama ulimtibu, kama simie kujitoa likizo, usingekuwa na mtu wa kukushughulikia. Manake wewe huonyeshi kwamba ulifanya jambo lile kind heartedly, kwa moyo mkunjufu.
Sawa sawa,
Wewe ulifanya kwa sababu sasa ukimfanyia mtu wema na ukimkumbusha kwa maskhara, tafsiri yake umemsimbulia. Na kumbuka, utani ndani yake mna elementi za ukweli. Tupo pamoja?
Ndio.
Naam.
sawa. Kuna swala la ndoa yenye utani mwingi. Wakati mwingine sio karaha au inaweza kuhatarisha mahusiano.
Ndoa yenye utani mwingi ni shida. Itafika wakati kuna vitu vya msingi mtavikosa. Kwanza kujitambua. Ukiwa mna utani mwingi, inaweza ikafika wakati ukawa hujui haki zako,
Ndio.
wajibu wako na mipaka yako. Pili, unaweza ukakosa self control, kujidhibiti baadhi ya mambo muhimu ambayo unapaswa wewe ujidhibiti. Wewe kila kitu utasema tu kwa sababu mnataniana. La tatu, unaweza kukosa self discipline, nidhamu binafsi. Lazima kuna maeneo wewe mwenyewe uweke nidhamu pasi na kuambiwa. Na mwisho, utani ukipindukia, mnaweza mkakosa hofu ya Mungu, sio?
Mungu. Sawa sawa.
Sasa khairul umuri awsatuha, mambo yawe kati na kati, usipindukie sana lakini usishuke sana, sio?
Kati.
Ndio.
Naam.
Sawa, muda umekwenda, tumalizie mwisho kabisa. Namna yani mtu ambaye unaweza kumjua mtu ambaye anapenda matani ama huyu hapendi matani.
Unaweza. Unajua binadamu sote tuna natural psychology. Kila mwanadamu, asikwambie mtu, huko tunaenda kusoma tu, sio mavyuoni na mawapi, lakini kuna mtu hasa ukiwa kadri unavyokuwa una experience na kutambua vitu vingi, una natural psychology. Mtu ukimwona unajua huyu kanuna, huyu kakasirika, hili hajalipenda hili, hata hujasoma tena darasa moja, sio?
Ukavimba.
Kwa hiyo wakati mwingine kutambua mtu anapenda maskhara ndio swali lako la msingi, sio?
Ndio.
Kwamba vipi vile
Yani kama yani utamjuaje kiufupi?
kwamba
Anapenda au hapendi utani?
ndio hiyo ndio sema experience, sio?
Yeah.
Kama mtu ukimwambia jambo la kufurahisha hatabasamu, sio? Au wakati mwingine wengine wakimchekesha anafurahi, wewe kanuna, maanake huyu mtu sio kiti chake wewe, kiti hapendi wewe.
Kiti hapendi.
Kiti wewe hapendi, apenda wengine, kwa hiyo usimtanie.
Sawa sawa.
Au wakati mwingine yeye na yeye hakutanii, au pengine unamwambia kitu kwa ucheshi lakini anajibu sawa sawa, ndio. Yeah. Yani akikata majibu ya kukata, manake na wewe huyo mtu hapendi maskhara na usimtani.
Sheikh Khalid Jafari anasema matani mazuri na mazuri, lakini maskhara haya yakizidi sana mwisho anakuwa haramu.
Anasema Na hii na tanbihi namalizia kuambia wasikilizaji wote,
Mm.
katika matani kunahitaji tahadhari sana, kwa sababu matani yanavunja heshima. Narejea tena, matani yanapendeza na faida zake tumesema lukuki, yakipindukia, na zaidi matani ya matusi yanavunja heshima.
Sawa sawa. Mabaya sana,
Wakati mwingine wanaume kwa wanaume wanataniana, lakini wangu sana makalio na nini, si maskhara yale. Mtu anaweza kufanya yale mbele ya mtoto wako, na watu wengine wanaokuheshimu watakuwa hawakuheshimu.
si vizuri hata kidogo. Ndio
Maanake lazima kuwe na matani yenye mipaka.
mipaka, ndio
Utu wako usitweze kwa sababu ya matani.
matani.
Tuko katika mada za furaha. Vipi kupongezana na kusifiana kuna yes, kwenye, kwa sababu lazima tutengeneze huku.
Wanandoa au ndio.
Baadaye tukipata vipindi kama 10 inshallah Mungu akitupa uhai, Tutakurudi tena vipindi 10 kwenye malezi, kupongezana na kusifiana kunavyoleta furaha, sio?
Namna ya kupongezana na kusifiana.
Na kuna madhara gani kama wanandoa watakuwa hawana desturi ya kusifiana na kupongezana?
Mwaka wa 10 tangu ndo umeniletea leo tena ndo kusifu. Kwani hujui wajibu wako?
Amechelewa.
Lakini sana niwashukuru sana wasikilizaji wetu, inaonekana kipindi kinafuatiliwa sana, yaani mimi mwenyewe nashangaa
Sana sana sana.
Sana, ni kweli.
sana, kwa sababu kama nitawakuta watu watano, tena watu wengine hawanijui, wakisikia sauti, wewe si Mwalimu Hassan wewe, hakadha.
Sawa sawa.
Na ofisini wanakuja wengi mno. Kwa hiyo maana yake nini? Wasiache kuja kwa pale changamoto. Mimi nimewekwa na Mheshimiwa Rais kwa kazi hii tu, sio?
Namba yako
Mwalimu
Naam.
tafadhali Mwalimu Hassan.
Hassan, kabla hatujamaliza kabisa kabisa, tumefanya Mheshimiwa Rais kwenye baada ya kutangaza ile baraza la mawaziri ambao walioteuliwa, ambapo nafikiri leo saa 8 mchana wanategemewa kuapishwa.
Mhm.
Wanasema kuna jamaa mmoja alinipigia simu akaniambia, naona mmefanya exchange na rafiki yako. Ushaelewa hiyo?
Yes, vipi?
Ya, kwa maana kwamba Mheshimiwa Pembe amekuja kwenye wizara yetu, mimi na wewe umepata alokuwepo, naibu wake amepanda, si ndio?
Na mimi ndio.
Kwa hiyo kubwa tutoe pongezi na hongera kwao.
Yes.
Msikilizaji, katika wasaa huu wa Pambazuko, basi kipindi chetu hichi cha mazungumzo asubuhi kwa leo hii hakina la ziada. Uwe nasi tu katika wiki ijayo, mada kemkem na mambo mengi ambayo yatahusika. Mimi Jamila Mtumwa nilikuwa naye Asha Haji pia na Salum Othman, bila kumsahau mpiga picha wetu Alisha, na hapa Mwalimu Hassan ndiye mshika bendera, au sio Mwalimu Hassan?
Naam.
Basi tukutakie asubuhi njema katika Pambazuko la wiki.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.